إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى بامتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza awamiri zake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyokataza subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza. Ibadallah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa mbalimbali, sifa ambazo zinazoashiria ukamilifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na uzuri wa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa sifa ambazo aliyejipamba nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni khuluqur rahma, ni sifa ya huruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma ya hali ya juu. Wa huwa mab'uthun Rahmatan lilalamin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Anbiya kwamba hatujakutuma wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam isipokuwa tumekutuma ni rehma kwa ulimwengu mzima, ni rehma kwa viumbe wote. Na hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoujalia moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni moyo wa rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujakutuma isipokuwa tumekutuma ni rehma kwa viumbe wote. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusamma lana nafsahu asma'an faqala ana Muhammad, ana Ahmad, ana nabiyyu at-tauba, ana nabiyyu rahma. Rawahu Muslim. Sahaba Abi Musa al-Ash'ari radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutajia majina yake na tukayahifadhi majina hayo. Anasema Abu Musa alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana Muhammad, mimi naitwa Muhammad, ana Ahmad, mimi naitwa Ahmad, ana nabiyyu tauba, mimi ni mtume ambaye nimekuja na toba, toba ya nia na toba ya maneno, tofauti na mitume waliotangulia, tofauti na umma zilizotangulia. Wengine toba zao ilikuwa ni kuuana wao kwa wao, ndiyo toba yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia alikuwa akisema ana nabiyyu rahma, mimi ni mtume ambaye nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtume wa rehma kwa viumbe wote. Kuna kisa ambacho kinasimuliwa na Abi Huraira ambapo kipo katika Sahihi al-Bukhari kwamba Tufail bin Amr ad-Dawsi, sahaba huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Dausa asat wa abat fad'u Allah alayhim. Sahaba huyu Tufaili akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hakika kabila la Daus ambalo ndilo kabila lake, kabila hili limeasi, linamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, linakuasi wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia kabila hili abat limekataa kuingia katika Uislamu. Fad'u Allah alayhim, na kuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam waombee dua mbaya hawa watu hao, waombee dua ya maangamizi hili kabila la Dausi. Faqila, masahaba waliyekuwepo wanayasikia maneno haya ya Tufail, Anataka kabila alilotoka yeye Mtume aombe dua waangamizwe, kisa wanafanya maasi na pia wamekataa kuingia katika Uislamu. Masahaba wakasema halaka nnasu. Kwa maneno hayo ya Tufail watu wameangamia. Mtume akinyanyua mikono kuwaombea dua mbaya, wale wameshaangamia wale. Faqala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ihdi Dausa wati bihim. Dua aliyoiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu waliyekuwa na muasi Allah, kwa watu ambao waliyekataa kuingia katika Uislamu. Mtume aliomba dua akasema, ewe Allah, ninakuomba uwaongoze kabila la Dausi katika Uislamu. Ewe Allah, ninakuomba kabila hilo la Dausi wawe ni miongoni mwa muhajirina kuja katika mji wa Madina. Ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nabiyu rahma, ni mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na huruma kwa walimwengu. Anatakiwa aombe dua mbaya kwa kabila hilo. Mtume anaomba kabila hilo Allah awaongoze katika Uislamu, Allah awafanye kabila hilo wawe ni muhajiri waje katika mji huu wa Madina. Kisa ambacho kipo katika Sahihi al-Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'istu rahma. Inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'istu rahma. Hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume aliyesema maneno haya baada ya kutakiwa kuomba dua mbaya kwa kabila la Bani Amir. Mtume akawaambia, inni lam ubathu laana, mimi sijatumwa na Allah kuja kuwaombea watu maangamizi, kuja kuwaombea watu laana, sijatumwa mimi. Wa innama buithtu rahma, mimi nimetumwa ni rehma kwa watu. Tofauti na leo watu walivyo. Leo watu ni wepesi kuwaombea watu laana, tena laana maalum fulani, laana ya Mungu iwe juu yao, juu yake fulani, laana ya Mungu iwe juu yake. Mtume anakataa, anasema mimi sijatumwa kuja kulaani watu, sijatumwa kuja kuwaangamiza watu mimi. Achilia mbali kulani, bali kuna watu ndiyo sehemu ya kipato chao kuwaombea watu dua mbaya, mpaka wengine wakaita jina Ahlul Badri kama ndiyo sehemu ya maisha yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa kuwaombea watu dua mbaya, kwamba yeye katumwa ni rehma kwa watu, awaongoze watu katika njia iliyonyooka. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilienea kwa wanadamu na kwa wasiokuwa wanadamu. Mtume alikuwa na huruma ya hali ya juu kabisa. Katika kisa cha Fathu Makka, Mtume yupo katika mji wa Makka na masahaba zake akiwemo Abu Bakari Siddiq. Abu Bakari Siddiq akaenda kwao kumchukua baba yake, akaja naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amemkamatia mkono baba yake. Na Abu Bakari ambaye alikuwa ni mzee, hakuna hata nywele nyeusi hata moja, kisha haoni vizuri. Mtume Abu Bakari kamshika mkono, anakuja naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Bakari, ala tarakta hadha shaykhun hatta natihi, kwa nini wewe Abu Bakar usimwache huyu mzee nyumbani kwake? Mimi na wewe twende tukamsalimie huyu mzee. Kwa nini wewe Abu Bakar usimwache baba yako nyumbani kwake ili mimi na wewe twende tukamsalimie nyumbani kwake? Kwa maana unampa tabu mzee, kwanza haoni, alafu ni mtu mzima. Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aradtu an uajira, mimi nimekusudia baba yangu apate malipo kutoka kwake kuja mpaka kwako, aandikiwe thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala, sijakusudia jambo jingine. Na ingekuwa ni mtu mwingine angesema kwamba yeye ndiyo ana haki zaidi mzee yule kumwijia, lakini Mtume alisema hapana, sisi ndio tuna haki zaidi kwenda kumwangalia. Hii ni huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini mzee huyu apate tabu kuletwa kwangu mimi wakati mimi bado nina uwezo wa kwenda kumsalimia huyu? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka katika safari zake akiwa na Abdullah bin Jafar bin Abi Talib, amempandisha katika kipando chake. Wakapita katika bustani miongoni mwa bustani ya mtu mmoja miongoni mwa Ansari wa Madina. Mtume alipoingia katika bustani ile, ghafla akamuona ngamia amefungwa katika bustani ile. Ngamia alivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, ngamia huyo akawa anatoa machozi analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda paka kwa ngamia yule, akawa anambembeleza, anamfutia machozi yake mpaka machozi yale yakakatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza haja yake akatoka katika bustani ile, akawa anauliza, man rabbi hadha aljamal, liman hadha aljamal. Mtume akawa anawauliza, huyu ngamia ni wa nani? Huyu aliyefungwa humu ndani, huyu ngamia ni wa nani aliyefungwa humu ndani? Fakala shabu min al-ansar liya ya Rasul Allah, akajitokeza mmoja katika vijana wa Kiansari akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia huyu ni wangu mimi, ewe mjumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala tattaqillah, hivi umwogope Allah wewe unayemmiliki ngamia huyu, umwogope Allah wewe? Ala tattaqillaha fi hadhihi albahima allati malakaka Allahu iyaha, wewe humwogopi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ngamia huyu ambaye Allah amekumilikisha wewe. Allah amekupa ngamia huyu, humchi Allah subhanahu wa ta'ala wewe. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara binahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, nakuhusieni mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo hivyo hivyo ninaihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia yule aliyemmiliki ngamia huyo, kamfunga ndani ya bustani. Ngamia huyo alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatoa machozi, na Mtume akaenda kumbembeleza ngamia huyo. Kisha akamwambia anayemiliki ngamia, humchi Allah subhanahu wa ta'ala wewe katika mnyama huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekumilikisha wewe, vipi unakosa uchamungu wewe? Kijana yule amekaa kimya, anamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ngamia huyu ameshtakia kwangu mimi kwamba anta tujiuhu, wewe unamshindisha muda mrefu na njaa wewe, watudibuhu, na wewe unamtaabisha mno, unambebesha mizigo ambayo hana uwezo nayo huyu. Huyu ngamia ameshtakia kwangu mimi, kwa nini huna uchamungu wewe? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hajatumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Mtume alikuwa na huruma mpaka kwa wanyama. Mnyama anamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anamuuliza yule mwenye ngamia, kwa nini unafanya mambo kama haya? Humwogopi Allah wewe? Na hii rehma kwa wanyama kwetu sisi imetoweka. Angalia wanyama tunavyowapa tabu, na wachilia mbali wanyama, mpaka ndege anabebwa kichwa chini miguu juu, kama vile si kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma yake aliwasamehe mpaka wale waliyemfanyia ubaya. Zainab binti al-Harith al-Yahudiyya qadimat lahu ta'aman masmuman ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika Fathul Khaybar, mwanamke mmoja wa Kiyahudi ambaye anaitwa Zainab binti al-Harith aliandaa chakula akamtengeneza vizuri mbuzi au nyama ya mbuzi, alafu akaitia sumu, akampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akiwa na masahaba zake, na miongoni mwa masahaba kuna sahaba mmoja Bishr bin Bara'un, yeye aliwahi akakata kipande cha nyama ile na akakila kipande kile. Mtume alipotaka kupeleka mkono akasita, akapewa habari kwamba chakula hicho kina sumu. Sahaba huyu ambaye tayari alishakula chakula kipande kimoja cha nyama, pale pale rangi yake ikaanza kubadilika na hakuchukua muda akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita mama huyu wa Kiyahudi, na alipomuuliza akasema, naam, nimeweka sumu. Kwa nini umefanya hivi? Anasema, nimefanya hivi, kama wewe ni muongo basi sisi tupate starehe na maudhi yako, Na kama wewe ni mtume kweli, nimefanya hivi, ninajua hutadhurika wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe mama huyu wa Kiyahudi huyu, pamoja na kwamba sahaba mmoja amekufa kwa nyama ile, na mama huyu ikawa ni sababu ya kuingia katika Uislamu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Pia kuna Myahudi ambaye alimfanyia sihiru Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimloga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lubaid bin al-Asam alichukua sehemu za nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyia uchawi, akaziweka chini ya kisima. Mtume akaletewa wahi baada ya kupita muda, na akaambiwa aliyefanya hivyo ni Myahudi ambaye alikuwa ni mtumishi ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimsamehe Myahudi huyu. Tuko wapi sisi na rehma hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, hakika nyinyi mna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa yule anayetaraji atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule anayetaraji iko siku ya malipo, atamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chake. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوب المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.